Asante kwa kuwa pamoja na sisi na kuendelea kuwa pamoja na sisi hapa EastAfricaTV. Hii ni Dadas, na kukumbusha tu nenda YouTube, subscribe EastAfricaTV, ututizame live kokote pale ulipo, maana kuna watu wanasemaga sasa muda huu mimi nakuwa kazini, mimi sipendi kuangalia marudio, nataka nione yani kitu pale pale pale. Sasa nenda YouTube pale, andika EastAfricaTV, subscribe uweze kutuangalia muda wowote utakapokuwa wakati tuko live. Alafu vile vile nenda Facebook, andika EastAfricaTV, usisahau kulike, na tunasubiri bado maoni yenu jamani, kupitia Instagram page yetu ya EastAfricaTV. Tafadhali follow account yetu. Nikwambie tu kuhusiana na jambo jema hapa. Tupo msimu huu wa kwenda sikukuu, ndo muda wa kucheza, huu ndo muda wa kufurahia, wa kuangalia vitu bomba kabisa kupitia EastAfricaTV na kusikiliza vitu vikali kupitia EA Radio. Nikwambie kuhusiana na East Africa Radio Fantasy League. Nisikilize kwa makini. Kipute cha ligi kuu England EPL kinaendelea na makocha wanaendelea kufanya yao. Sasa acha kupeleka lawama kwa kocha kama Jose Mourinho, unapeleka tu lawama huko kwa kocha kama Dean Smith, kwa kupanga kikosi vibaya. EA Radio, yani East Africa Radio Fantasy League, inakupa nafasi ya kumiliki timu yako na wewe ndiyo meneja, ili uweze kuonyesha ubora wako kwenye kupanga kikosi. Maana wewe unaweza kuwa unatupia watu lawama, basi sisi tunakupa umamlaka wa kumiliki mwenyewe timu yako, alafu wewe mwenyewe ndio uipange. Unaweza ibuka mshindi kwa kupanga kikosi kabambe kitakachokupa alama za ushindi kila kikosi chako kitakaposhuka dimbani. Jinsi ya kujiunga sasa na East Africa Radio Fantasy League, kwanza inabidi ujiandikishe kupitia tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. Alafu ukifanikisha zoezi hilo utapewa fungu la usajili, kisha utasajili kikosi chako. Ukimaliza hatua hizo utajiunga na ligi ya East Africa Radio kwa kufuata hatua hizi chache tu. Hatua ya kwanza, chagua sehemu imeandikwa Create and Join Leagues. Alafu hatua ya pili, alafu unachagua join a league. Itatokea link ya choose a league type, chagua private league, alafu click next chini pale kulia. Hatua ya tatu, kwenye box ya private league code ingiza namba hii 2WTTND, yani 2WTTND, alafu click join private league. Hapo tayari utakuwa umeshaingia kuwa meneja.
Kumbe
Rahisi sana ndugu yangu. Muda huo ndio msimu wa sikukuu huu.
Unataka kuwa meneja
Unaona msimu wa sikukuu, kwa hiyo wewe nakuona.
hapa nilipo tayari mimi meneja na meneja watu Artificial Super Brand.
makubwa
Bwana, sasa soga ya pili leo ikiwa ni Professional Monday, tunauliza unapowekeza pesa kwa ajili ya kitu fulani, inawezekana ni biashara ama una malengo ya kununua kitu fulani, mwenyewe tu umewekeza pesa zako. Je, huwa unajiandaa kwa faida na hasara? Lolote jambo.
Kabla hatujazungumza sisi hapa mundani, nilitoka kwenda mtaani kuzungumza na wadau, watazamaji, wananchi, wafanyabiashara,
Wadau wetu
wenye dadazi yao.
watu waambie wenye daraja yao kwa upande wao huwa wanakuwa na utayari katika swala zima la faida na hasara, au wewe una focus tu kwenye faida peke yake, ukija kuipata hasara chali?
wenye dada
Mimi huyo mimi kabisa.
uelewi, unatakiwa ujipange mapema, unajua. Kwa hiyo sasa tulienda mtaani, twende mtaani tukasikilize, alafu tutarudi sisi hapa na maoni yetu.
Tule tukawaone. Tuambie kwa upande wako, unapowekeza pesa kwa ajili ya kufanya biashara, je, huwa unajiandaa na faida na hasara?
Ndiyo, najiandaa faida na hasara.
Mara nyingi watu wanakuwa wanajiandaa na faida peke yake. Unadhani wewe ni kwa nini unakuwa unajiandaa na faida na hasara?
Biashara nayo ina changamoto. Kuna siku unaweza ukapika ukamaliza ukapata faida, na saa nyingine unaweza ukapika sambusa zikabaki ukapata hasara. Nia ya kufanya biashara mtu uuze uone faida yake, sio uuze upate hasara.
Uliwahi kuathirika kwa ajili ya kupata hasara?
Unaathirika, inabidi biashara sambusa uzigawe, hazifai tena kuziuza tena kwa kesho.
Mara nyingi kwa kweli wafanyabiashara wengi wanatamani faida, lakini ndio tukubaliana na hasara pia zipo.
Unapopata hasara nini ufanye ili usije ukatetereka?
Unahuzunika lakini unaendelea hivyo hivyo na baadaye unapata faida.
Ndio ufanye nini ili usije ukatetereka ukatamani kuacha biashara kwa sababu ya hasara ambayo unapata mfululizo pengine?
Inabidi upambane hivyo hivyo ili upate faida.
Ushauri gani unatoa kwa wafanyabiashara wenzako?
Wapambane, wakaze buti tu, maendeleo yatatokea tu.
Lazima ujiandae na vyote.
Lazima upate hasara na upate na faida.
Ikatokea umepata hasara mfululizo, unafanya nini?
Unatafuta biashara nyingine.
Kabla ya kuwekeza pesa kwenye biashara, unaanza kufanya uchunguzi wa aina yoyote?
Ya, cha kwanza naangalia mazingira ambayo atakao nipatia pesa. Afu cha pili ndo naangalia maslahi. Ndio. Shauri tu afanye kazi kwa juhudi.
Kuna jambo letu kwa tunacheka, tuna jambo letu hapa. Jamani, mmesikia maoni ya wafanyabiashara baadhi hapo, na tunajua kwamba wafanyabiashara wengi sana watakuwa wana experience ya kutosha. Unapokuwa umewekeza pesa, huo unajiandaa mwenyewe mapema kabisa, sio umepata hasara ndo yani mimi sitaki tena kusikia mambo.
Biashara ilipi?
Wewe ulikuwa unajua ni faida tu, vitu raha, vitu slope, vitu mtelezo. Jamani, maoni yetu yapi hapa?
Kitonga.
Yani mimi kiukweli ninapoanzisha kimfano kimfano hii biashara ya makeup ambayo nilianzisha, sikuwaza hasara hata kidogo.
Tena mimi mfanyabiashara.
Yani mimi nilikuwa nawaza tu, yani nilikuwa najua nitapata pesa, ndio hivyo nilikuwa nawaza.
Mtelezo.
Lakini sasa mwisho wa siku, kwa sababu ndo nilikuwa naanza kujifunza na nilikuwa sina yale mawazo ya kusema hii makeup itatumika kidogo itaisha. Nilikuwa najua naweza nikatumia sana, yani nikajifunza na nikaingiza pesa kutumia zile zile makeup ambazo nilikuwa nimenunua. Lakini sasa kilichokuja kutokea, makeup zimeisha, hamna hata shilingi 10, na wale ambao walikuwa nikiwafanyia wananipa pesa ninakula. Ela siweki kusema nitunze hii pesa faida alafu na kununulia tena makeup zingine, nilikuwa sifanyi hivyo. Kwa mpaka makeup zimeisha kabisa, sina hata 100 ya kusema ninunue hata ule wanja wa 200 sina. Kwa hiyo mimi waga siangalii, lakini hii pia imenifanya nijifunze kwamba ninapotaka kufanya biashara niangalie nitapata faida vipi na nitapata faida vipi na hasara itakuwaje. Kimfano kwenye makeup nilikuwa sijui hasara inakuwaje, lakini sasa hivi nimeshajua hasara iko hapa na faida iko hapa. Hivyo nimejifunza vitu kutokana na makosa.
Mimi mwenyewe pia mfanya biashara vijora, na wakati naanza biashara siku zote hakuna mfanya biashara ambaye anakuwa anaiwazia hasara.
Vijora nini?
Hasara.
Ndio.
Mtu ujiombee mabaya, wewe uje kuombea mahasara huko.
Kwa nini? Kuanze kuanza kuanguka anguka huko.
Kiukweli huwa tunaanzaga na tunakuaga na positive image kwamba hapa mimi naanzisha biashara nije kupata faida.
Kitu kitonga.
Yaani sitaki hasara.
Hasara bahati mbaya.
Na inapotokea hasara imekuja pale unajikuta nakuwaje hapa? Ndio sasa hapo kichwa kinapata moto. Sasa ukikuta mtu sasa ndo anatetereka, hana moyo, anashindwa, anajikuta anaacha tena, aendelee na biashara, anagairi kama alivyogairi mudhubi na mwenzie wala dhalin. Basi anani ndo ana fed up moja kwa moja. Lakini ushachukua ile hasara kama ndo funzo, ndo miongoni mwa changamoto tunazosema za kibiashara, utapambana, utaendelea na biashara yako. Sasa hapo tutajifunza kumbe kuna kupata na
Na kukosa.
Na kukosa.
kukosa, vyote vinategemeana. Nikikosa niwe sawa, nikipata nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwamba nimepata, na unapokosa usitetereke. Mimi nilitetereka, nilianzisha biashara vijora, biashara ile pale nikawa nauza, mwisho wa siku ikaja ikakwama, vijora vinakaa ndani.
Ukawa hasara.
Yani kawaida vijora maua kila siku unakuwa update mapya.
Natoka mapya.
Kwa hiyo najikuta maua yale yale niko nayo yamekaa tu ndani, siwezi kuchukua mzigo mwingine nikaweka, biashara imestuck. Basi
Unaamua kuvaa mwenyewe.
Mambo bulbul.
mwisho wa siku kutokea shughuli, mtu anachukua zawadi, umeona unapeleka kijora cha zawadi.
Hamna maoni ndugu yangu.
Lakini sasa hivi umeshajua biashara yako, unajua kuiendesha.
Maoni, tuna maoni hapa. Nimeshajua biashara yes, na siwezi nikatetereka.
Tusome maoni kidogo.
Tukija tu katika soga yetu ya mwanzo, ilikuwa unaulizwa kwamba ipi njia sahihi ambapo walimu wanapaswa kufanya ili mradi tu waweze kufaulu watoto vizuri na si vinginevyo. Nataka nisome tu machache kwa ajili ya kuendelea mbele. Anasema anaitwa Teddy Katale, wanatakiwa kukazana katika kufundisha, mfano kuweka remedial classes na mitihani ya kila wiki ya kushindana baina ya shule na shule.
Na shule.
Hii nakumbuka hii shule ya msingi tuko tunaenda kufanya mitihani ya ujirani mwema ile.
Shule hiyo nayo nzuri.
Mnatoka shule hii mnakwenda kama tuna shule ya msingi kwa sababu ya Manabii Primary School. Tunaenda Kisiwani, tunaenda mpaka kule Mwongozo, Magomeni kule kote tukwenda kufanya mitihani ile ya kushindana ile kujipima.
Kwa ajili ya na hiyo inamchangamsha mtoto ubongo.
Inakuwaga kila siku ya Jumamosi, ya Jumamosi pepa mnalipia pale buku, mnaenda tena na mguu, hamna gari, na mguu pa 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 pa, mnachangamsha.
Sana sana. Na tena mnalipia.
Ikifika kule mnafanya mitihani, mnapimana, baadaye inaonekana shule gani imefanya
Sasa.
Imeshinda.
vizuri pale. Hii nzuri, nimeipenda. Teddy Katale umetisha sana. Lakini huyu anaitwa Esther Mali anasema da, Wanapashwa kuwafundisha vizuri ili waweze kujibu maswali ya mitihani kwa umakini zaidi. Lakini Amos anasema kuongeza umakini katika ufuatiliaji na weekly test zile pia muhimu.
Muhimu. Soga ya pili hapo hamna cha kusema tu, tunazetu break.
Twende breki kwanza, alafu tukirejea hapa tutaendelea na mambo mengine zaidi.
Basi twende break alafu tutarudi hapa na mtukati.